Dakika 90 za kivumbi na jasho, dakika 90 za muhimu kwa pande zote mbili zimetamatika katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, ambapo tumeshuhudia mchezo uliokutanisha Simba Sport Club dhidi ya Kagera Sugar na Simba ameibuka na ushindi wa mabao 3-0. Bao la Saido Ntibazonkiza la mkwaju wa penalty pamoja na bao la Sadio Kanouté, goli la tatu likifungwa na John Raphael Bocco akitokea sabu, limeweza kuipa Simba alama tatu katika mchezo muhimu huu, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa Abdelhak Benchikha ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Simba, mechi yake ya kwanza akiwa na Simba katika michuano ya ligi kuu ya NBC Premier. Nipo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumzia kile kitu ambacho kimetokea katika dakika 90 za mchezo huo, lakini kubwa zaidi ni tukio la penalty ambalo limezua gumzo katika mchezo ule mara baada ya golikipa wa Kagera Sugar kuipunch au kuisave, watu kwa na maneno hapa na hapa mara baada ya kurudiwa kwa mara ya pili. Sasa nipo hapa ndani na Benedicto Misana ambaye ni mchambuzi wangu, twende kuzungumzia kile kilichotokea katika udimba lile la Jamhuri, dimba lile la Uhuru pale jijini Dar es Salaam kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar. Beni, nafikiri mchezo dhidi ya Simba umetamatika, dakika 90 tumeziona zilikuwa za namna gani, lakini pia mwisho wa siku Simba ameondoka na alama tatu. Tuzungumzie mchezo. Tukio kubwa katika mchezo ilikuwa ni pigo la penalty ambalo limepigwa, golikipa akasevu. Alivyosevu ikaonekana alikuwa amekaa kimakosa kwa mujibu wa mwamuzi.
Ikarudiwa. Alitangulia kutoka kabla mpira haujaruhusu.
Ikarudiwa. Hajaruhusu. Yeah, hebu tuizungumzie ili tukio kwanza, namna lilivyotokea katika mchezo huu ambao tumeshuhudia dakika 90 zile, lakini pia na namna ambavyo maamuzi ya waamuzi yalivyofanya kazi na penalty kurudiwa.
Mi nadhani kwenye penati, mi kwangu mi binafsi, unajua sisi tulioko huko ndo tunapata nafasi ya kutazama marejeo. Kutazama marejeo kwamba alikuwa sahihi, alikuwa au hakuwa sahihi. Lakini kwa mwamuzi Hansi Mabena yeye alikuwa hana marejeo. Kwa hiyo ni wana haki wanamhukumu, lakini hawana haki kwa sababu, yani wana haki wanamhukumu kwa sababu hajatenda, kwa sababu hajatenda kile ambacho alitamani kifanyike.
Yaani wana haki lakini hawana haki pia. Okay.
Lakini hawana haki kwa sababu Hansi Mabena hakuwa na cha kwenda kureview kwamba nikaangalie labda kuna video assistance niende nikafanyaje nikaangalie.
Lakini ukiangalia katika tukio lile ni watu wanaotumika kutoa maamuzi ni mwamuzi wa pembeni na refari wa kati.
Waamuzi wa pembeni, yeah. Mwamuzi wa pembeni mwenyewe,
Ukiangalia katika tukio lile katika mchezo ule,
mwamuzi msaidizi na mwenyewe hana video VAR, umeona,
lakini yeye ndo mwamuzi kwa sababu ndo anakaa kwenye line touch tu.
kwenye line touch. Sasa yule ndo aliyotoa maamuzi, umeona, alivyotoa maamuzi, hakimu wa mchezo siku zote ni referee.
Okay.
Hajawahi kutokea hakimu yoyote wa mchezo nje na referee ndani ya dakika 90. Kwa hiyo hakimu alivyoona kosa lile ni kosa, kashaambiwa ni kosa na ameshajiridhisha ni kosa, inabidi irudiwe. Ila tukirudi kwenye tukio lenyewe, mimi binafsi haikuwa penalty, alikuwa Chalamanda alikuwa hajatoka wala hajazidi, alikuwa yupo sahihi.
Alikuwa yupo sahihi.
Nadhani kitu kilichopelekea hiyo yote contradiction ambayo inatokea labda na incidents za kusemekana kwamba imekuwaje, nadhani ni tuseme labda ni tension ya mchezo namna ilivyokuwa na hali ilivyokuwa inaendelea. Ilikuwa ni dakika ambazo wale wote ambao walikuwa wanatazama mchezo, walikuwa wanatazama mechi, walikuwa wanaamini kwamba tayari tunakwenda dakika 45, ngoma ikiwa bila bila.
Ngoma ikiwa bila bila.
Sasa situation kama ile imekuja kutokea dakika za mwisho, imekuja kuleta contradiction.
Okay. Contradiction
Lakini tukirudi kwenye sheria 17, nadhani kwenye mapigo za soka ni kuna sheria namba 7 kazi kosei, masuala ya free kick, ya masuala ya free kick, masuala ya pigo huru, kuna masuala ya nanili, yes, kuna sheria nasi kama sio namba 12 kidogo imetoka inazungumzia masuala ya offside, si masuala ya mtu kuotea inakuwaje.
za soka inazungumzia masuala ya upigaji wa penalti. Okay.
Ukirudi kwenye zile kanuni za sasa, tukirudi tukiachana na sheria, turudi kwenye kanuni kwamba endapo golikipa akitoka kwenye eneo lake la mstari kabla mpira haujaruhusu, yani kabla mwamuzi hajaruhusu pigo, hiyo inakuwa ni kama mwamuzi kafanyaje, kama inakuwa ni golikipa kafanyaje, kaotea.
Ya pigo kupigwa. Si ndio pigo lenyewe? Okay.
Kama mchezaji au golikipa kamove, yani katoka na ile move ya mpira baada ya mwamuzi kuruhusu, hiyo ina maana ni 50-50 against. Sio?
Na ukiangalia katika tukio lile wakati mwamuzi anaruhusu penalty Saido Ntibazonkiza apige. Golikipa wa Kagera Sugar ni alikuwa Ametangulia mguu mmoja, kiangalia alikuwa kwenye line touch.
Mguu mmoja ya, na hiyo mimi na hiyo ndo mimi inanipa kusema kwamba mimi binafsi ilikuwa ni hakuna penalti kurudiwa. Kwa nini? Kwa sababu bado kulikuwa na mwili umesimama, yaani mwili ulikuwa hujaenda wote 100%.
Okay.
Bado yaani ule ukiona Chalamanda anaenda, manake alikuwa ndo anajiandaa kwenda, kwa sababu Saido akatenda kupiga na yeye tayari kumguka fanyaje, bado kuna mpira ushaondoka, lakini kuna mguko uko nyuma hajamaliza.
Okay.
Chalamanda naye tayari kuna mguu umeshaamuka kwenda kufuata nini? Shamuka kwenda kufuata mpira.
Kufuata mpira
Maana yake kwamba hiyo ni 50-50 against mpira na Chalamanda.
ambapo sheria na kanuni zinambeba golikipa alikuwa sahihi manake.
Mimi binafsi zinabeba. Ya maana yake golikipa alikuwa mimi binafsi.
Na laiti ingekuwa ametangulia miguu yote mbele, hapo ndo tungekuwa tunazungumza mengine.
Tungekuwa tunazungumza lugha nyingine, mimi binafsi.
Kwa hiyo kitendo alichokifanya refari kuamuru penalti irudiwe ni
Ni kujipitia tu, kwa kupitiwa.
sasa kujipitia, utajipitia hadi lini?
Unajua ni makosa ya kibinadamu.
Makosa ya kibinadamu ni kila siku kweli.
Makosa ya kibinadamu kwa sababu wewe hauna tunasema bahati mbaya ligi yetu haina VAR, simera.
Sasa VAR yenyewe inaongozwa na watu.
VAR. Kwamba sawa inaweza kaongozwa na watu, lakini kuna ile sasa tunasema kibinadamu na yeye alipitiwa.
Nafikiri ni ifike tu. Okay, hebu mbali na tukio hilo ambalo tayari liliamuliwa ni mkwaju wa penalty na Simba ukarudia mara ya pili, yule yule mpigaji akatia kimiani. Tukumbuke ni penalty ambayo imetokea katika mazingira ya kutatanisha awali, lakini pia ni penalty ambayo ilikuja kuandikia Simba goli la kwanza. Hebu kiufundi imekaaje Beni? Goli la kwanza linapatikana kwa mkwaju wa penalty. Lilikuwa na kuna kitu chochote kilichokwenda kuongezeka kwenye upande wa klabu ya Simba mara baada ya kupata goli lile?
Yeah, ili boost morali ya timu kupambana. Kama siku zote wanasema kwa watu ambao wanasoma masuala falsafa za ukocha, wanakuambia kuna wakati timu inahitaji kupata walau kona au inahitaji kupata hata goli ili ifanyeje? Ipate matokeo. Umeona? Sasa kitu ambacho Simba amekifanya cha kwanza, walivyopata goli la kwanza na wakawa wameshakosa zaidi ya magoli matatu, wakawa wanaona tayari wanahisi kwamba tunawamudu Kagera Sugar, endapo tukiendelea kuwa pressurize kuna mistake nyingi sana wanaweza kuzifanya na sisi tukaitumia kama nini, kama faida. Kipindi cha pili ndio ulikuwa mpango kazi wa Simba. Ulikuja kwa staili ile. Kagera walikuwa na makosa mengi sana, wa kwanza wenyewe tu binafsi nje ya kimbinu, lakini wenyewe binafsi walikuwa na makosa mengi. Utazama hata goli la kwanza, mtu ana goli la pili, mtu anaruka Freda kabisa Kanuti, lakini goli la tatu anaruka John Bocco anaenda anautangulia mpira kabla hajamfikia golikipa. Ulikuwa ni mpira ambao unarudisha golikipa, lakini kasi yake haikuwa sio.
Okay.
Kwa hiyo Kagera Sugar walikubali kuingia kwenye mfumo wa Yanga, wa Simba ambao ulikwenda kuwanufaisha Simba kutokana na makosa yao binafsi ambayo walikuwa wanayafanya.
Okay, kwa namna nilivyotazama mchezo, nimeutazama mchezo mwanzo mwisho. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 74. Goli ni lile lile moja ambalo liliamuliwa kwa mkwaju wa penalty.
Kwa penalty ya.
Beni, tuseme kwamba pengine baada ya ile penalty kupatikana kuna namna Kagera Sugar iliwaathiri kisaikolojia, lakini pia pengine ule mkwaju wa penalty ambao ulipigwa ambao ulikuwa ni goli la kwanza umechagiza pengine ushindi wa kile kilichotokea katika dakika 90 za mchezo wa leo Beni.
Mimi nadhani goli ambalo liliwatoa mchezoni Kagera Sugar kama mchezo ungekuwa unaendelea ulikuwa ni goli la tatu la John Bocco, ndio goli ambalo liliwatoa mchezoni. Ndio maana kwa nini nasema hivyo, ndio maana ukitazama Kagera Sugar wakati anafunga goli la kwanza, wakati anafunga goli la pili hawakutoka kwenye game plan yao. Wana wenyewe walijaribu kushambulia walau wapate chochote. Umeona? Lakini walivyofunga goli la tatu tuliona wachezaji wote morali inashuka, wakakaa, kila mtu akakosa la kufanya, na bahati mbaya ilikuwa ni dakika za mwisho, pengine ikawasaidia. Kwa hiyo Kagera Sugar kuna namna ambavyo wenyewe walishindwa kuishi kwenye falsafa yao, kuna kwenye mpango kazi wao ambao waliutengeneza na wakajikuta na ruhusu makosa mengi.
Okay, naam. Mtazamaji wa Mawengi TV, kama ulivyotazama hapa, tulikuwa tukiangazia tukio muhimu ambalo pengine lilisimua katika mchezo uliokutanisha Simba Sport Club dhidi ya Kagera Sukari katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Sasa tumezungumza mengi, tumeangalia pengine lile goli, ule mkwaju wa penalty ilikuwa ni sahihi kurudiwa au ilikuwa sio sahihi, lakini kwa mujibu wa mchambuzi wangu humu ndani Master aliyekumwagia nondo amesema haikustahili kurudiwa kwa penalty, manake credit angepewa golikipa wa Kagera Sugar ambaye alikuwa tayari ameshainyaka ile penalty. Sasa sisi tuseme hatuna la ziada kwa hiki ambacho tumeweza kukudadavulia, pengine umeweza kupata kitu. Sasa mimi ni Karebo Mashaka, mchambuzi wangu alikuwa ni Benedicto Misana, lakini nyuma kamera alikuwa ni Goodluck Muhete. Nikusihi uendelee kutazama video zetu, ukusubscribe na kushare, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya punde zinapotokea ulimwenguni.